Tulipoingia kwenye ile shimo, afu wakati mvua inanyesha, nilipofika tu ndani ya ile shimo, cha kwanza kabisa nikaugonga ule ukuta juu, nadhani ndani kama dakika 2 au dakika 3 tu, shimo likatufunika. Siku natolewa mimi kupelekwa kule, huyu bwana ambaye alipewa kazi ya kunisaidia mimi, yeye huyu bwana aliondoka akarudi kule mgodini na akawapa taarifa kwamba bwana Adamu amefariki. Namshukuru Mungu, japo nilipitia changamoto ngumu sana hapo, kwa sababu kitanda kama hiki unachokiona hapa, kwamba kitanda kama hiki, kwamba mimi nimewekwa huku afu maiti imewekwa huku. Kwa mnalala wewe na maiti sehemu moja kwenye kitanda kimoja, halafu mnasafiri safari ya masaa 6 au 7.
Wahenga huwa wanasema kwamba maisha ni safari. Safari ikiwa na maana kwamba kwenye maisha yetu tunapitia ups and down, milima na mabonde. Kuna changamoto za hapa na pale unaweza kukutana nazo, lakini mwisho wa siku ndio mfumo mzima wa maisha jinsi ulivyo. So leo hii mimi nakutana na kijana mwenzangu anafahamika kwa jina la Adam John, ambaye yeye amepitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yake na mpaka sasa ninavyokuambia yupo kitandani kwa miaka kadhaa kutokana na ajali ambayo alipata huko nchini Msumbiji ambapo alikuwa anafanya shughuli za uchimbaji wa madini. So kuna mengi tunaenda kuifahamu historia ya Adam John, nini ambacho kilimtokea mpaka kimepelekea leo hii kuwa na kilema ambacho kimemfanya awe kitandani kwa miaka kadhaa. Lakini pia yote kwa yote, Adam John anahitaji msaada wako wewe kama Mtanzania, wewe kama Swahili speaker, uweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Behind the camera anaitwa Director Ben na mimi naitwa Ricky, na hii hapa ni Street Corner ya Rick Media. Heshima yako kaka.
Naam, salama kabisa. Kwanza nawashukuruni sana, karibuni sana. Hapa ndo napoishi mimi Adam John.
Okay.
Naam.
Okay, sawa. Naweza nikasema pole, lakini pia nikasema hongera kwa sababu ya ustahimilivu wa sio kila mtu anaweza kupambana changamoto pia, unajua uwezo wa kukubali changamoto na kukua. Sasa hivi nimekuona hapa jinsi ulivyo kwa muonekano wako tu juu, una afya njema na nini, it means kwamba umekubaliana na hali jinsi ilivyo. Sio wote ambao wanaweza wakipata changamoto kukubaliana na changamoto ambayo umekutana nayo.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Kwangu mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amenipa haya. Hakunipa mwanadamu, isipokuwa Mungu ndo alinipa. Kwa hiyo kutokana kwamba nilipogundua kwamba Mungu ndo amenipa hii mitihani, basi mimi nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa sababu Mungu anaweza akakupa zuri na anaweza kukupa baya, lakini yote unatakiwa yapokee na kumshukuru Mungu.
Okay.
Na hakuna jambo baya ambalo Mungu anaweza akakupa, japo isipokuwa kwamba kila ambalo Mungu anakupa basi ni jambo la heri. Kwa hiyo mimi na imani hili alilonipa Mungu ni heri pia kwangu. Na ndio maana umenikuta na furaha, umenikuta tuna amani, japo napitia katika mitihani mingi, lakini bado sijakata tamaa, kwa sababu natumaini kwamba Mwenyezi Mungu ipo siku na mimi hata nisipoinuka, lakini ipo siku basi furaha itarudi.
Okay. Okay. Okay.
Naam.
Sawa. Kifupi tupe historia yako Adam John. Umezaliwa wapi? Umezaliwa mwaka gani? Pia tushare kidogo historia yako, mkoa ambao umetoka.
Naam, naam. Mimi nimezaliwa mkoa wa Mbeya, sehemu moja wanaita Makongolosi pale Chunya, na nikakulia mkoa wa Shinyanga, sasa hivi ni mkoa wa Simiyu, wilaya moja inaitwa wilaya ya Maswa. Kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Iogero, hapo ndo nimekulia, nimesomea shule ya msingi na mpaka nikaingia sekondari nikiwa katika kijiji hicho, na baadaye sasa kwenda kuanza kutafuta maisha.
Okay.
Naam.
Bana, kumbe unawezekana ukawa ndugu yangu bwana. Mimi nimetoka Makongorosi pale kidogo Mkwajuni wanapaita.
Oh, Mkwajuni pale. Basi Okay, basi unaweza ukawa naam, unaweza ukawa kwamba tuko pamoja.
Na wazazi wangu wote wako hapo.
Mimi nimezaliwa pale Makongolosi pale.
Okay.
Makongolosi pale pale kwa sababu babangu pia alikuwa ni mwana madini, alikuwa ni mchimbaji wa madini.
Okay.
Kwa hiyo alienda pale kwa ajili ya utafutaji wa madini na ndipo akaenda kunipata mimi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninaposema kwamba mimi nimezaliwa pale ni kwa sababu kwamba babangu alifika pale, na katika kufika pale basi kama unavyojua sisi wanaume tunatafuta vitu viwili tunapoenda kutafuta maisha. Tunatafuta familia na pia tunatafuta riziki. Kwa babangu alitafuta riziki na pia akatafuta na familia. Na namshukuru Mungu baadaye sisi tuliweza kuondoka pale, tukaenda Shinyanga, tukaenda kuishi Shinyanga mpaka uhai wake ulipomfika akafariki, basi ndo nikaanza kupitia changamoto zingine za maisha. Naam.
Okay. Sawa. Kumbe historia yako kuchimba madini ni kitu ambacho kipo kwenye familia. Baba ulimkuta anafanya hivyo.
Naweza nikasema kwamba ipo katika familia, lakini mimi katika utafutaji wangu wa maisha sikuanza na kusema kwamba naenda kuchimba madini. Isipokuwa mimi nilianza na kilimo, kwa sababu babangu mimi nakuja kumtambua, nimemtambua kwenye kilimo.
Kwamba sasa nakuja kujitambua kama na mimi sasa naanza kutambua 1 2 3. Hii ni moja, hii ni mbili, hili zuri au baya, ina maana babangu alikuwa tayari kwenye kilimo. Kwa hiyo na mimi hata akili zangu zilikuwa zimeweka zaidi kwamba kwenye kilimo. Kwa hiyo haya mambo ya kuingia kwenye madini ni baada ya kukaa na vishawishi vya watu. Kama bwana kwenye madini kuna pesa, ndipo nikaamua kuingia sasa kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo niliporudi tena Mpanda nikaingia sasa kwenye swala la madini sasa, kuchimba madini. Namshukuru Mungu nilichimba chimba sana dhahabu pale. Kwa mara ya kwanza kabisa nilifikia kwenye mgodi mmoja unaitwa mgodi wa Delifu. Ule mgodi siku ya kwanza naingia, zilikuwa ni mita ndefu kama mita 50 au 60 hivi chini ya ardhi. Nilishindwa kufanya kazi. Yaani nilihisi kabisa hapa kifo kiko mbele yangu.
Ndani giza.
Ndani hamna giza, si una tochi. Lakini sasa ukifika sasa kule sasa ukiangalia na uliko toka duniani na uliko, lazima moyo ushtuke. Na mimi kweli nilishtuka, nikaamua kutoka. Baada ya kutoka nikawa naponda ponda pale mawe, naponda ponda pale mawe, naokota mawe, nalipwa pesa nini na nini na nini, lakini baadaye nikaona ya nini, mimi nikaamua sasa kuachana tena, nikaenda tena kwenye mambo ya kilimo tena, sehemu moja wanapita Mpimbwe kule kwa Mizengo Pinda, tena nikaanza tena kwenda kupiga tena vibarua sasa tena, kukata mpunga, kukata ufuta, kufanyaje hivi na hivi na hivi, mpaka nilipokuja kupata dereva mmoja wa lori akaniambia kwamba bwana, Dar es Salaam pana issue ya maisha. Ukienda Dar es Salaam bwana, kule vibarua kama una manguvu hivi, naenda Dar es Salaam kuna kusukuma wenzako wanalima viazi, wanafanyaje. Basi na mimi nikaamua kuondoka, nikaamua sasa hapa nifanyaje hapa, nitafute nauli nije Dar es Salaam. Na kwa namshukuru Mungu nilikuja Dar es Salaam. Na baada ya kufika hapa Dar es Salaam, na kweli bwana nikakuta wasukuma wenzangu huku Mbutu Mbutu huko wanalima viazi, na mimi nikajichanganya nikaanza kulima viazi. Nimelima viazi kama kibarua. Viazi kama kibarua, nimelima viazi kama kibarua, na baadaye nikaondoka tena nikaenda tena Mafia huko nako nika kibarua kama kibarua tu. Lakini baadaye nikasema kwa nini nimekata tamaa sana mapema kuhusu madini. Kwa hiyo kilichonifanya sasa moyo wangu, msukumo wangu bado kaniambia kama mafanikio yangu mimi yapo kwenye madini. Kwa hiyo huku niliko najitesa tu. Kwa hiyo bora nirudi kwenye madini. Na kweli namshukuru Mungu niliamua tena kurudi mkoa wa Morogoro, ambapo hapo sasa nikaelekea sehemu moja wanaita Ipanko pale Mahenge. Nikakutana na madini yanaitwa spino. Kwa hiyo nikaanza kuchimba spino, nikaanza kuchimba spino, nikaanza kuchimba spino. Sikufanikiwa chochote kwa kweli pale, lakini baadaye tena kutokea tena mgodi mmoja tena sehemu moja wanaita Ketaketa Mwaya huko, ule mgodi nao wanachimba dhahabu. Kwa sasa nikawahi nikaenda, na nilipofika kule namshukuru Mungu nilifanikiwa, nikapata pesa kidogo. Wakati naipata ile pesa sasa, ndo taarifa sasa kwamba Watanzania wanatoka hapa wanaenda Msumbiji. Kwa na mimi ndo nikapata tiketi sasa ya kwenda Msumbiji sasa kwenda kutafuta maisha, kwa sababu nishapata nauli kila kitu. Kwa hiyo inabidi sasa nijiandae nifanyaje, niende Msumbiji. Ndugu zangu, nashukuru kwamba niliondoka kweli, nikapata passport yangu ya mwaka mmoja, nilikatia pale Mtwara Ikulu pale ndo wanapokatia tiketi nani passport pale, nikakata passport yangu mimi nikaanza safari. Ndo safari yangu ya kwanza kwenda nje ya nchi. Sijui change wana change vipi, sijui inakuwaje, sijui lugha yao wanaongeaje. Lakini mara nyingi mimi nilikuwa nahisi kwamba hisia zangu zinavyoniambia ndivyo nilivyokuwa nafanya, kwamba inanipa shauku kwamba ukienda sehemu fulani ndipo mafanikio yako yalipo. Kwa sasa na mimi kwa sababu nasema kwamba hata kama wakiniibia njiani pesa, wakifanyaje, mimi cha msingi nifike wapi? Kule hisia zangu zinakonituma kwamba nitaenda kufanikiwa. Na kwa namshukuru Mungu nilikata pasipoti na kuweza kuingia nchi ya Msumbiji. Msumbiji niliingia mwaka 2012. Ndo naingia sasa nchi ya Msumbiji.
Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na umri kama miaka
Okay.
22 kama sikosei. Yeah. Of course kama 22 hivi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi na 33.
Kwa hiyo kama 22 hivi. Basi mimi nikaingia nchini Msumbiji, na baada ya kuingia nchini Msumbiji nashukuru Mungu palikuwepo na vitu mbalimbali, migration, maskari, nini, kupishana nao. Lakini uzuri wake kipindi cha Msumbiji bwana, ukiwa na hela hata kama una passport unatembea. Ili mradi ukutana na askari umpe kidogo utembee. Lakini mimi nilikuwa na passport na pia nilikuwa na pesa ambayo ilikuwa inanifungulia njia. Kwa hiyo ilinisaidia kufika mpaka sehemu ambako kuna Watanzania. Na namshukuru Mungu kwamba nilifika mpaka sehemu moja wanapaita Mtepweshi, mkoa wa Pemba, Cabo Delgado, nilifika kule. Na baada ya kufika kule nilianza maisha tena mapya sasa katika nchi za watu sasa. Na nilienda kutafuta madini aina ya ruby. Kwa hiyo kule nimekaa, nimechimba madini. Namshukuru Mungu, sio kwamba nilikosa kile kidogo ambacho Mungu alinijalia, isipokuwa kile kikubwa ambacho nilikihitaji ndio nilikikosa. Unajua bwana, kwenye madini ukishaingia kwenye madini halafu hujawahi kufanya biashara yoyote, yani unaingia kwenye madini alafu hujawahi kufanya biashara yoyote, inakuwa ni ngumu sana kufanya biashara, kwa sababu zile pesa ukishazipata unaamini ukiwekeza tena kwenye madini basi utapata kikubwa. Sije kama unanielewa hapo. Kwa sababu unajua, kwa sababu ni kama nimeitoa hii kwenye madini basi nitafanikiwa kingine tena kikubwa zaidi kuliko hiki. Kwa sababu kwa mfano labda unapata kwa mfano labda milioni 5, unasema ai, milioni 5 nimeitafuta kwa nguvu. Sasa hii milioni 5 sasa hivi naitafuta kwa kurelax, kwamba natumia pesa pamoja na nguvu zangu, najua nitapata nyingi. Kwa pale unaweza ukapata na unaweza ukakosa kabisa. Kwa hata mimi nilipofika pia Msumbiji, namshukuru Mungu kwamba nilipata kidogo ambacho Mungu alinijalia. Unaona, ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kula na mambo mengine mengine mengine. Mpaka ilipofika mwaka 2016 Watanzania tukaambiwa turudi makwetu. Nakumbuka na nyie mliona waandishi wa habari taarifa hiyo kwamba Watanzania inabidi tuseme, sio Watanzania, watu wote wanaoishi mkoa wa Pemba, wilaya ya Mtepweshi wanatakiwa warudi makwao. Walikuwepo wa Thailand, wa Sri Lanka, Wahindi, wa Senegal. Wenzetu wa Senegal walipona kwa sababu wenyewe ni wakimbizi. Na wenzetu pia Warundi, wa Kongo walipata nafuu kwa sababu wenyewe ni wakimbizi. Kwa hiyo wenyewe walichukuliwa na kupelekwa kwenye makambi ya wakimbizi ambayo yako karibu. Lakini sisi ambao sio nchi yetu haina wakimbizi, sisi wengi wao tuliondoka tukarudishwa, walirudishwa Tanzania. Lakini mimi kilichonisaidia ni kitu kimoja. Cha kwanza, nilipofika Msumbiji nilikimbia sana kuijua lugha ya Msumbiji ambacho wanaongea ni Kireno. Na cha pili, nilipata mwanamke nikaoa. Nikawa naishi naye, maana kuoa paka mfunge ndoa. Nikawa naishi naye. Kule mwanamke kwangu akawa ni mlinzi mkubwa sana, na ina maana hata ilipokuja ile ambush ya Watanzania kuondoka, mimi haikuniathiri kwa sababu bado niliendelea kuishi kama raia wa Msumbiji. Kwa sababu Msumbiji bwana, nchi ya Msumbiji ni tofauti na huku, utaulizwa maswali mengi. Msumbiji unaweza ukapishana na migration pale kwa sababu tu unaongea Kireno, unaongea Kimakua, akajua ni Makua. Lakini Tanzania sisi tuko juu ki technology kwamba askari unaweza ukawa unaongea Kiswahili lakini akajua huyu sio Mtanzania. Lakini wenzetu ni wale tu unajua Makua, unajua Kimakonde, kwamba mnapita pale labda mkama mnaongea Kiswahili mnachanganya wale maaskari, tuongee Kimakua. Unaanza kuongea Kimakua basi unapita. Kwa na mimi ilinisaidia sana, nikakaa kule Msumbiji, Watanzania wakaondoka, si bado tukaendelea kutafuta riziki, tukaendelea kutafuta riziki kadri tuwezavyo mpaka mwaka 2018. Ilipofika mwaka 2018 ndipo nilipopatwa hii ajali ambayo ndugu zangu mmeweza kunikuta na kuja kunihoji.
Ilikuwaje hiyo siku?
Tarehe 7 mwezi wa 4, kwa kweli ni siku ambayo nimeandika katika maisha yangu kwamba sitaweza kuisahau, kwa sababu ni siku ambayo imenifanya sasa nianze maisha mengine ambayo sikuyatarajia. Tarehe 7 mwezi wa 4 tuliingia kazini mimi na wenzangu, ambapo tulikuwa watu 8 na wenzangu 7 pamoja na mimi tukiwa watu 8. Katika shimo lenye urefu wa mita 12 kutoka juu ya ardhi kwenda chini. Tulipofika kule, kwanza kabla yote, nakumbuka siku kwamba mvua ilikuwa inanyesha. Na lile shimo ambalo tulikuwa tunaenda kulifanyia kazi Lilikuwa ni shimo ambalo limefanywa kazi na watu muda mrefu sana. Naposema muda mrefu, sisi katika lugha ya uchimbaji tunasema kwamba lile shimo lilikuwa tayari limepigwa sketi. Ninaposema sketi ni kwamba chumba kama hiki unachokiona hiki chumba hiki, ina maana hiki chumba hakina nguzo. Labda ingekuwepo hapa nguzo katikati tungesema hii ni nguzo, lakini hapa hakuna nguzo, ina maana hiki ni chumba. Kwa lugha ya uchimbaji tunasema kwamba hii ni sketi. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuingia kule chini, mnapoingia kule chini ya ardhi, hasa kwenye machimbo ya rubi, unakuta kwenye ukuta kama huu. Si hii si ndo ardhi? Mnazama chini ya ardhi. Mnaweza kutembea hata mita 10, mita 20, mita ngapi chini ya ardhi huko huko chini kwa chini. Sasa tulipoingia kwenye ile shimo, afu wakati mvua inanyesha, nikiwa na wenzangu, tukiwa tumeshawishika na watu tunaambia bwana mle kuna madini. Kina fulana kina fulana wamepata madini, kwa wanangu mkienda mle mtaenda kufanikiwa. Na si tukaenda. Nilipofika tu ndani ya lile shimo, cha kwanza kabisa nikaugonga ule ukuta juu, kwa sababu mimi si niko chini kule. Nikagonga ukuta juu, ukalia mbo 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 mbo. Baada ya kulia mbo, nikamwambia wazee, huu ukuta una crack juu. Kwa hiyo muda wote unaweza ukafanyaje? Ukadondokea mtu. Sio sisi au watu wengine. Kwa jamaa akaniambia bwana acha bwana masiala bwana, huu ukuta uko salama, tufanye kazi. Basi bwana. Mimi kilichonisaidia, mimi nilianza kufanya kazi kabla ya wao. Kwa mimi nikaingia kuponchi mchanga, kuchimba mchanga ule mchanga ule wa kutafuta madini ule, nikachimba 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 nikachimba. Baadaye nikatoka kusogea kupata hewa kidogo ya duniani, sehemu fulani kama kuna kiupenyo fulani hivi kwenye mlango tulioingilia ule. Kwa nikaa napata pale, afu nimekaa sasa, kulikuwepo na nguzo fulani kama kwenye kona kama ile pale, na kwa nimekaa kama pale, wenyewe sasa wakaingia wote saba. Kwa wao hawakufuata njia moja, wakaanza kupiga zigi zaga kwamba moja anapiga hapa, moja pale, moja pale, moja pale, moja pale. Mwisho wa siku bwana, kilichokuja kutokea ni kwamba nadhani ndani kama dakika 2 au dakika 3 tu shimo likatufunika. Baada ya kutufunika lile shimo, mimi ndo niliyebahatika kuweza kutolewa katika lile shimo, lakini wenzangu wengine wote pale pale maisha yao, uhai wao uliishia, wakafukiwa. Mimi nikatolewa pale nikapelekwa hospitalini.
Wewe haukufukiwa kabisa na udongo ule au kuna sehemu ambayo ulifukiwa tu kidogo? Na wajua walijuaje kama nyinyi mmefukiwa?
Yaani hapo siwezi nikapata ramani nzuri zaidi, kwa sababu unajua tukio linapotokea kama la kupigwa risasi pap, afu ukazimia pale pale, kwa huwezi ukajua kama ilikuwaje. Lakini hisia zangu ni kwamba mimi nahisi kwamba nilifukiwa kukatia humu kiunoni kwenda huku chini. Kwa ndo maana waliweza kunivuta, kwa sababu nilikuwa karibu na nguzo na pia nilikuwa karibu na mlango. Kwa shimo ile ardhi ilititia kwa mbele. Kwa kama ni kwa mbele, kwa mbele ina maana mimi sasa, ina maana miguu yangu ndio ilipata athari. Na ndio maana baada ya vipimo kuja kupimwa ikaonekana mimi nimepata athari kuanzia kiunoni kwenda chini. Kwa mimi inaonekana kama zaidi kwamba kile kifusi kilinifukia kuanzia kiunoni kuja huku. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa baada ya
Wenzako walikuwa ni Watanzania pia?
hapana, wenzangu walikuwa ni watu wa kule kule. Walikuwa ni wa tunaita walikuwa ni wa makua. Kwa hiyo baada ya kupata sasa ile ajali ya kufukiwa na kifusi sasa, alafu watu wanakuja sasa pale wakaja kunichomoa na umeuliza kwamba ilikuwaje, inatokea kwamba wanajuaje kama nyinyi mmefukiwa. Ardhi inapotitia kwenye mgodi inapiga kishindo. Inapiga kishindo. Kwa kile kishindo kikisha piga, kwa mfano si imetitia hapa, alafu we uko kama mita 2, lazima utajua kuna kitu. Na ukishajua kuna kitu kimetokea, wale wa karibu lazima waite kule kwenye shimo fulani. Msipoitika itabidi watu washuke chini ya shimo tena. Umenielewa? Kwamba mbona hatusikii hata moko kulia? Mbona hatusikii hata watu? Maana mita 12 hata mita 20 lazima utasikia tu watu wanafanya kazi hata zile, lakini sasa husikii hata sauti na umesikia pia mlio.
Kwa lazima ufanyaje? Ujue sasa kama huku kuna jambo limetokea. Kwa ndio kilichokuja kufanya kwamba wale majirani walikuwa karibu ndio waliopiga mbiu kwamba jamani kuna tukio limetokea hapa. Ndio walipokuja kututoa, ndio walipokuja kunichomoa mimi. Baada ya kunichomoa mimi nikakutana na hewa duniani, nikapata fahamu. Na baada ya kuwa sasa nimepata ile fahamu, nikapandishwa. Kwanza baada ya kupata fahamu, wakaniambia Adamu unajitambua? Akasema mbona niko safi tu. Uko safi? Nikasema niko safi. Basi panda. Sasa wakati nimelazwa nataka kuinuka, kwanza nilianza kwanza kupumua. Kila nikitaka kutoa pumzi, naona pumzi zinaishia kwenye kitovu. Huku miguuni mbona sisikii chochote? Why? Nikakaa nikafikiria, kwani mbona miguuni mbona sisikii chochote? Nikasema jamani, mimi nimeumia. Kwa hiyo wakatengeneza kitu kama chupi, wakapandisha, wakanivuta na kamba, wakanipandisha mpaka juu. Na baada ya kufika kule juu wakanipepea pepea kidogo, nikakaa vizuri, wakanipeleka zahanati. Baada ya kuwa amenifikisha zahanati, nilikutana na changamoto ngumu ambazo ni pamoja na kwamba ile zahanati ilikuwa na odi ya uzazi, haikuwa na odi ya wagonjwa wengine wa ziada. Ile zahanati ilikuwa na chumba cha mochwari. Sasa tunafanyaje ili kuweza mimi kupata matibabu? Nitaendelea kukaa chumba cha daktari? Haikuwezekana. Kwa cha msingi walichokifanya wale madaktari ni kwamba wale manesi na madaktari ni mimi, kwa sababu kule mochwari, unajua hizi mochwari za zahanati zinakuwa tofauti na hizo mochwari zingine. Ni mochwari ni vyumba tu vya kawaida ambavyo kimetobolewa matundu pembeni. Kwa mimi nikapewa kitanda nikalale kule mochwari. Unaona? Nikaenda kulala kule mochwari. Nilikaa pale kwa muda kama siku 4 hivi, niko pale. Kila wakijaribu kunitoa pale, wanataka pesa nyingi. Kila wakijaribu kunitoa pale wanataka pesa nyingi. Alafu isitoshe mimi kipindi hicho sasa passport nayo imepotea. Sina passport. Sasa changamoto iko hapo. Itakuwaje? Wanasema quero documento de esse, tunataka documento za huyu. Na mimi documento sina. Nimekuwa kama mtu wa kule. Na kipindi hicho yule mwanamke ambaye alikuwa ananipa jeuri tushaachana pia. Kwa hapo niko mimi na Watanzania ambao wananisaidia. Kwa hiyo mke wangu tumeachana, niko mimi na Watanzania mbalimbali. Sina ndugu. Siku 4 baada ya siku ya 5 akaja jamaa yangu mmoja, rafiki yangu mmoja ambaye ni Msenegali. Mungu ambariki sana yule bwana, kwa sababu alipofika alichukua maamuzi magumu. Yeye ndo aliyenitoa pale kwenye ile zahanati kunipeleka kwenye hospitali kubwa. Wakati huo nimekaa siku 4. Kwa yule ndo anakuja kama rafiki yangu kuja kunikomboa, kunitoa pale kunipeleka hospitali ya wilaya Mitoro na baadaye kunipeleka hospitali ya mkoa wa Pemba. Na baada wakati napelekwa Pemba alikabidhiwa Mtanzania mmoja ambaye alikuwa ni escort wangu wa kunipeleka na kunifikisha kule, kwa sababu sikuwa na uwezo wote wa kufanya chochote. Baada ya kufika kule Pemba, cha kwanza kipindi kwanza niko pale zahanati, kibofu cha mkojo kilikuwa kimejaa. Kwa hiyo sikuwa na uwezo hata wa kunywa maji kwa sababu mkojo ulikuwa hautoki, na maana huku kibofu kimejaa, tumbo limejaa. Lakini nashukuru Mungu nilipofikishwa Pemba, kitu cha kwanza kabisa walichonifanyia ni kuniwekea mpira. Mkojo ulipotoka ukatoka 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 ukatoka, baada ya kutoka mkojo, yani nikajihisi mwili mwepesi, yani kama nilivyokuwa mwanzoni vile, kwamba hata tumbo likawa limeisha. Sasa kipi kilichotokea pale? Nikafanywa x-ray pale. Baada ya kufanywa x-ray, kilichokuja kufuata pale ikaonekana mimi matibabu pale hayawezekani, ikabisa nipeleke Central de Mozambique ambayo ni hospitali ya kati. Yaani sana kwamba unatolewa, tuseme kwamba unatolewa labda Mwanza, ya unatolewa Mwanza, no, Mwanza unapelekwa Dodoma. Kwa mimi natolewa Pemba napelekwa Central de Mozambique, kanda ya kati, hospitali ya kanda ya kati ambayo iko Nampula.
Siku natolewa mimi kupelekwa kule, huyu bwana ambaye alipewa kazi ya kunisaidia mimi, yeye huyu bwana aliondoka akarudi kule mgodini na akawapa taarifa kwamba bwana Adamu amefariki. Unaona? Sijajua ni kipi ambacho kilimfanya mpaka afanye hivyo, labda ni zile pesa za Msenegali alizotoa. Kwa sababu yule Msenegali alitoa pesa kwa ajili ya matibabu yangu. Sasa na kipindi hicho kweli hali ni ngumu kwa Watanzania na watu mbalimbali. Sasa alipoona hizi pesa mimi nafanyaje hizi pesa? Na kweli ukiniangalia hali yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa ni mtu ambaye sikustahili sasa hivi niko kwenye kamera naongea, nilikuwa ni mtu ambaye nitakiwa kwamba tayari nishakufa zamani tu. Unaona bwana, lakini namshukuru Mungu bwana. Mimi nilibebwa na ambulensi kupelekwa Nampula. Sasa ninaenda Nampula, hakuna Mtanzania, hakuna ndugu, sina namba hata ile ya yule Msenegali aliyenisaidia. Kwa ilikuwa ni changamoto, lakini nashukuru Mungu nilipofika kule Nampula nilikumbuka ile namba ya mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, nikampigia simu nikamwambia bwana, mimi nimeumia, niko hapa Nampula. Na yeye kwa sababu alikuwa karibu akaja pale akawa ananihudumia. Tumeshia pale kwa ambapo alikuja yule mwanamke akawa msaada wangu, lakini baadaye nikaona kwamba haistahili, kwa sababu yalikuwa kama manyanyaso. Mtu anakuambia kwamba nilikwambia kwamba utanikumbuka sasa hivi na hivi na hivi na hivi. Basi nikaona kwamba ni bora tuachane tu hapo hapo, kwa bwana niache, kama mimi ni mtu wa kufa basi nitakufa. Nilifanya vipimo pale ambavyo vile vipimo vyote vikaonyesha kwamba mimi sijaumia, sijavunjika sehemu yoyote isipokuwa kwamba nimepata mgandamizo wa misuli. Kwa hiyo nikifanywa mazoezi basi nitakuwa sawa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa nikapata kuruhusiwa kwamba nirudi nyumbani. Ila nyumbani ambayo natakiwa nirudi mimi, nakumbuka kipindi hicho nilipo yule Msenegali akaniambia, sasa nikwambie kitu, ili upate matibabu hapa kwanza usiwaambie kama wewe ni Mtanzania. Maana ukiwaambia kama ni Mtanzania watakunyanyasa sana. Kwa hiyo wewe cha msingi hapo waambie wewe ni mtu wa huku huku, ila ni wa mpakani na Tanzania ambapo ni Mueda na Ngadi na sehemu zingine. Nilitumia ile neno. Sasa ikabidi sasa niruhusiwe sasa kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Je, nyumbani naelekea wapi? Nimemwambia mimi ni mtu wa Mueda. Je, una ndugu? Ndugu sina. Tunafanyaje? Nikasema nawasikilizeni nyinyi. Nakumbuka siku moja ilikuwa ndo ya kama ambaye ni chama pinzani wa kula amefariki, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2018. Ni siku ambayo nimeweka kichwani na wala sitaisahau katika maisha yangu, kwa sababu ndio siku ambayo mimi nilishushwa kwenye kitanda nikawekwa chini kwa sababu wagonjwa wamezidi wodini. Unaona, kwa mimi nikashushwa kwenye kitanda na maumivu yangu nikawekwa chini kama pale. Lakini namshukuru Mungu, japo ulikuwa ni mtihani mgumu kwangu. Kesho yake ambulensi kutoka Pemba ikaja. Na baada ya kufika ile ambulensi, ilitakiwa ile ambulensi baada ya kufika ikakodiwa kubeba maiti. Kwenye ile ambulensi ilikodiwa kubeba maiti, ikabidi na mimi mwenyewe niwekwe kwenye ile ambulensi ili tusafiri pamoja, ili mimi nikaachwe Pemba, hospitali ya Pemba. Alafu baadaye zifanyike process za mimi kuweza nitafikaje wapi, nitafikaje Mueda ambako ndo nilikosema kama mimi ndo nyumbani. Namshukuru Mungu, japo nilipitia changamoto ngumu sana hapo, kwa sababu kitanda kama hiki unachokiona hapa, kwamba kitanda kama hiki, kwamba mimi nimewekwa huku afu maiti imewekwa huku. Kwa mnalala wewe na maiti sehemu moja kwenye kitanda kimoja, halafu mnasafiri safari ya masaa 6 au 7. Yaani wewe umelala hapa na mimi nimelala hapa. Na nakumbuka kipindi hicho ndo ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama sikosei. Yeah. Ulikuwa kama mwezi wa Ramadhani kama sikosei. Hapana. Kwa sababu nakumbuka tulipofika shughuli, ile ambulance ilisimama. Ikabidi watu washuke wale. Unaona, wakashuka watu, wale madereva wakashuka, wakala pale, wamaliza pale kula chakula pale, wakaniletea na mimi maji. Sikuweza kunywa hata maji kwa sababu ukiangalia pale umekaa karibu na maiti, alafu ile maiti ilishaanza kutoa ile thimili, ile harufu fulani hivi. Kwa sikuweza hata kunywa maji, nikasema twendeni tu. Na Isitoshe kwamba ile hali haikuniathiri sana kwa sababu hata mimi mwenyewe hapo nilipo haja kubwa ilikuwa inatoka tu. Haja kubwa ilikuwa inatoka tu. Kwa hata pale kwamba ile harufu ya maiti huku na mimi nikijiangalia huku nimejisaidia, basi naona kwamba ile harufu ilikuwa hainipi shida sana. Lakini namshukuru Mungu tuliondoka paka tulipofika sehemu moja wanapaita pale Ikwashu na wapi. Kuna wilaya moja tulipofika pale kijijini ikashushwa ile maiti, mimi ndo nikaendelea na safari. Sasa nikarelax kidogo, sasa nikaendelea na safari ya kwenda Pemba. Nilipofika Pemba nimekaa kama siku 4 siku 5, nikamwambia mimi nipelekeni Mtepweshi ambako niko patia ajali. Namshukuru Mungu nilipofika kule Mtepweshi nikafikishwa tena kwenye chumba cha dressing room emergency, yani chumba ambacho wagonjwa wa nje wanaofanywa usafi wa vidonda, kwamba umepata ajali ya ghafla, maiti inatakiwa ikapimwe kama kwamba umekufa au hujafa. Kwa hiyo nikafikishwa tena kwenye chumba tena kile tena, bado napita kwenye mitihani tu. Lakini mimi nilikuwa najipa matumaini. Yaani mimi nilikuwa natengeneza kama historia fulani hivi, kwamba hata kukaa kwenye maiti, kwamba nimekaa hapa na maiti, bado mimi nilikuwa natengeneza historia yangu, nikijua siku nitakapokuja kusimama, nitakapokuja kutembea, basi na mimi nitasimulia kwamba jamani, mimi nilipataga ajali, lakini amini usiamini, Mungu mkubwa, ndugu zangu, mimi nilipitia haya na haya na haya na haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo kwangu hata hayo niliyokuwa nayapitia, basi nilikuwa najipa toka sasa, ipo siku itakuja kuwa historia hii.
Sawa. Ulifikaje Tanzania?
Sasa baada ya pale sasa wakaja Watanzania wakaniona, wakapashana kwamba jamani, taifa tulizoambiwa kwamba Adamu amefariki, Adamu hajafariki, Adamu yuko hai. Kwa hiyo sasa ikaanza michango na michakato, mimi nikapata uwezo wa kuja Tanzania, nikasafirishwa kutoka Tanzania. Na kwa mara ya kwanza nafika Tanzania nilifikia hospitali ya Rufaa Ligula ambayo iko Mtwara. Ligula pale nilikaa siku 3. Na baada ya kukaa siku 3 nikatolewa, nikaletwa Muhimbili.
Muhimbili akasemaje?
Na baada ya kufika Muhimbili tulifika saa 7 za usiku, saa 11 ndio tukatolewa Muhimbili tukapelekwa taasisi ya mifupa ya Moi. Nimekaa pale Muhimbili, baada ya kukaa pale Muhimbili sasa nikaanza kuambia sasa ndugu zangu, jamani mimi nimepata ajali hivi na hivi, njooni hivi na hivi na hivi, wakataarifiana wakaja. Niko Muhimbili nikaingizwa kwenye kipimo cha MRI. Kile kipimo cha MRI baada ya majibu kutoka wakapewa ndugu zangu, sikupewa mimi. Nadhani hiyo ni sheria ya daktari, kwamba daktari siku zote anaweza akakupa majibu ya malaria au majibu ya HIV, kama bwana, kwa sababu umekuja mwenyewe kupima, acha nikupe majibu. Lakini kuna magonjwa mengine lazima apewe ndugu. Ndugu zangu, nilipoingizwa kwenye kipimo cha MRI, walipopewa majibu kwamba mimi sitaweza kutembea tena kwa sababu nimepata spinal cord injury, majeraha ya uti wa mgongo, yani uti wa mgongo umevunjika. Wao walichojua ni kimoja, wakiangalia wanadaiwa si milioni ngapi na uwezo wa kuzilipa haupo. Wao aliloliona jambo zuri zaidi ni kukimbia na kuniacha pale hospitalini, kwamba mimi kama kuzikwa nitazikwa na manispaa, nikifa watajua wenyewe watakachokifanya. Kwa hiyo wakawa wameniacha pale, nikabaki pale hospitali ya taifa Muhimbili, nikiendelea mimi sijui kinachoendelea, sijui vipimo vimeendaje. Mwisho wa siku madaktari wa pale Moi ikabidi waniletee taarifa kwamba Adamu, hivi majibu yako umepata? Nikasema sijapata majibu yangu. Wakaniambia, Adamu, kuna ugonjwa unaitwa spinal cord injury, majeraha ya uti wa mgongo. Kwa hiyo baada ya kupata kile kifusi, wewe ulivunjika uti wa mgongo, na kwa hapa tunakwambia hautaweza tena kutembea maisha yako yote. Hebu fikiria yale yote niliyokuwa nayapata kule makubwa, Natembea nawekwa karibu na maiti kwamba nalazwa hapa na maiti nalazwa hapa. Najiambia kwamba ipo siku nikija kutembea itakuwa ni historia. Umenielewa? Naenda kwenye chumba cha emergency dressing room, nakutana na mikasa mbalimbali, nakutana na watu wamekatwa mapanga, watu wamepatwa ajali, na watazama. Nasema kwamba Mungu niponye, ipo siku nikija kutembea nitawahadisia vijana wenzangu. Halafu sasa nafika Muhimbili, naambiwa zile ndoto zako zote ulikuwa unawaza kwamba ipo siku utahadisia kwamba ipo siku ukitakuja kutembea, hazipo tena, hautatembea tena maisha yako yote. Kwa kweli ni siku ambayo ilinipa huzuni sana maishani kwangu, na wala sikuamini kama ni kweli. Lakini baadaye niliweza kukaa nikajitafakari, nikafikiria, hawa ni madaktari wamesema wao. Hawa madaktari mawazo yao ni tofauti na mawazo ya Mungu. Nikawa na imani kwamba hapana, ipo siku mimi nitatembea. Wakati nina imani hiyo ya kwamba ipo siku nitatembea, muda huo sasa miguu imeanza kuoza. Kitu cha kwanza sasa ambacho nakumbuka mimi nilifanyiwa Moi ni kukatwa visigino. Visigino vya miguu yangu vilikatwa huku natazama, kwa sababu tayari miguu kule kwenye unyayo wa mguu tayari umeshaoza. Kwa hiyo wakaja pale, walikuja kwanza manesi, wakataka kumfanyia dressing, wakaona nyama zimeoza. Kwa hiyo inabidi sasa zile nyama wazikate moja kwa moja. Kwa hiyo wakaanza kukata zile nyama, nikawa naangalia. Kondo mara ya kwanza. Sasa nawaza sasa, jamani, mimi nilijua labda hivi vidonda vitapona tu vyenyewe. Sasa visigino vimekatwa. Je, nitatembeaje kupeleka taarifa za maajabu ambayo nimeyaona? Nitatembeaje kuambia watu kama mimi nilifikishiwa mochwari? Okay. Nilichokifikiria ni kitu kimoja. Niliona ni bora sasa mauti nikute kuliko kuendelea kuishi. Kwa sababu ukiwaza kwamba ndugu amekukimbia, ni bora labda kwamba ningekuwa labda nimevunjika labda mguu mmoja, lakini sasa naona kwamba miguu yote, hali kila siku inapozidi kwenda hali inakuwa ni mbaya. Nakatwa unyayo. Nilikuwa nategemea labda kwamba nitakuja kutembea, lakini ndio hivyo tena, imeshindikana. Kwa nilipita katika mtihani mgumu sana, kwamba sasa hata zile ndoto ambazo nilikuwa nazo kwamba ipo siku nitakuja kutembea, naambiwa sitatembea. Na zile ndoto ambazo sasa madaktari walisema kwamba mimi sitatembea tena, sasa nikasema Mungu atanipa uwezo, atafanya miujiza, nitaweza kutembea. Sasa wanakata unyayo. Kwa zikaanza sasa pale sasa kupotea kabisa ndoto. Sasa ndoto zikaanza sasa kupotea, nikasema mimi hapa sasa nikaona ni heri kufa kuliko kuishi. Nikakosa matumaini kabisa ya kuweza kuishi. Lakini ninamshukuru Mungu na pia niwashukuru madaktari wa taasisi ya mifupa ya Moi pamoja na madaktari wa Muhimbili, waliendelea kunijenga kisaikolojia ili nizoee hii hali ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Wakaniambia hii hali hujapewa na mwanadamu, hii hali umepewa na Mungu, na pia katika hii hali unayopitia wewe hujaanza wewe. Kuna wagonjwa wengi wamepita hapa, tumewatibu. Kuna wengine tena bora yako kidogo mikono inafanya kazi, wengine wameparalyze mwili mzima, wengine hivi na hivi. Kwa hiyo yale maneno yaliendelea kunijenga, lakini ni kina kusema kwamba Mungu ndo aliendelea kunipa uimara na kunipa moyo wa subira, na mpaka leo ndo maana niko hapa.
Sawa, ulianza kukata unyayo ikafika sasa hivi naona umekata miguu mpaka sasa umekata sehemu nyingine. Ilikuwaje na hapo hiyo kidogo kwa ufupi tu?
Naam. Baada ya pale sasa nikapelekwa Muhimbili Sewa Haji kwa ajili ya kwenda kufanyia dressing ya vidonda, kwa sababu vidonda tayari vilikuwa vishaharibika. Na baada ya pale kupelekwa pale sasa, kama nimepelekwa pale, mwisho wa siku sasa, kwanza kabla ya huu mguu haujakatwa, Nakumbuka kuna siku moja daktari alikuja akaniambia, bwana, cha msingi hapa hii hali yako ilivyofikia hapa ni mbaya. Fanya juu chini, kama pana uwezekano basi uweze kuomba upelekwe nyumbani ukaweze kusubiria siku zako. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, wakati napewa zile taarifa, baada ya siku 3 wanafanya michakato ya kunipeleka nyumbani, huu mguu unaoona huu wa kushoto uliweza kumwagia kitandani. Baada ya kumwagia kitandani ukawa umemwagika ukiwa umeoza. Kwa nikaenda kufanya operation ya kukatwa mguu, nikakatwa na huu mguu, nikakatwa huu mguu, na baada ya siku kadhaa napo tena nikaenda kukatwa tena huu mguu. Baada ya kukatwa miguu yote miwili, kilichokuja kufuatia ni hiki kwamba ili tuweze kutibu hivi vidonda vilivyoko kwenye makalio, ilibidi sasa nifanyie operation zingine. Na operation ya kwanza ambayo nilifanyiwa ni ya kubadilishwa mfumo wangu wa haja kubwa, kutolewa kwenye mfumo wa kawaida na kupelekwa kwenye mfumo mwingine tena ambao mpaka sasa ndo nautumia, na pia kubadilishwa mfumo wa haja ndogo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vilibadilishwa kwa pamoja ili kuweza kukabiliana na hii hali ya vidonda vilivyoko ndani. Unaona, kwa mfano ukiangalia hapa, unapoona hapa, huu ni utumbo. Huu ni utumbo unaoona hapa huko kwenye mfuko huo. Huu ni utumbo ambapo ndo haja kubwa inapotoka. Na ukiangalia hapa, hii hapa hii, unaweza ukaitazama vizuri. Hii hapa kwamba hii napo wametoboa hapa kwamba ni kwa ajili ya mkojo uweze kutoka vizuri. Kwa hivi vitu vyote nilifanywa kwa ajili ya kwamba kuweza kunisaidia mimi kwamba hivi vidonda vilivyoko kwenye makalio huku kwamba viweze kupona. Na kwa namshukuru Mungu, baada ya kufanywa hivi vidonda viliendelea vizuri na nikaweza kufanyiwa operation tena nyingine unayoiona hapa kwenye hii inaitwa donor site. Hii donor site ni sehemu ambayo walitoa ngozi mahali hapa na ikaenda kuwekwa huku kwa ajili ya kwamba iweze kupona. Namshukuru Mungu hali iliendelea kwa vizuri kidogo, na baada ya pale tena nikafanya tena operation nyingine unayoiona hii hapa. Hapa napo nilifanyia operation tena nyingine, napo walitoa hapa tena wakatoa donor site hapa, na huku wakatoa donor, wakatoa huku nyama tena walikutana na jipu wakaenda kuniwekea. Kwa hiyo hii ndo hali halisi ambayo niweza kufanyiwa baada ya kuweza sasa kwamba nimekatwa miguu yangu. Kwa hiyo hii ndo hali halisi ambayo niweza kufanyiwa baada ya kuwa kama miguu yangu imeweza kukatwa.
Pole sana.
Naam.
Sasa hivi unahitaji msaada gani kwa Watanzania?
Kwa sasa hivi mimi msaada wangu kabisa kwa Watanzania, naomba msaada wanisaidie. Awali ya yote, changamoto naipitia mimi kama unavyoona hapa kwamba nimekuonyesha kwamba natumia colostomy bag ambayo ndo hii hapo unaoiona, natumia Pampers, natumia hii hapa, na pia nahitaji vyakula na vitu vingine, nahitaji kodi kwa ajili ya kwa sababu hapa nakaa hapa nalipa kodi.
Nani ambaye anakusaidia kwa sasa?
Anayenisaidia kwa sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Ahmed Albert. Ndiye amekuwa msaada wangu mkubwa, naye yeye ameparalyze kuanzia hapa kwenda chini. Kwa yule amekuwa ndo msaada wangu mkubwa sana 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 katika maisha yangu.
Yeye anakusaidia sababu mwenyewe umesema ameparalyze pia.
Aha. Yeye kidogo Mwarabu ya Ahmed Albert ile yuko Sinza.
Yeye Ahmed yule Mwarabu kitu kama hicho. Yeye alipata ajali ya alikuwa na swimming.
Yes, Tanga, swimming Tanga. Kwa yule amekuwa ni msaada wangu kwa sababu mara nyingi nikiwa na shida basi namwambia na mimi hapa na shida na hiki. Kwa hiyo anaweza akaniombea kwenye akaunti yake kule, jamani tumsaidieni hivi na hivi, kwa akachanga akaniletea nikaweza kulipa. Kwa imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Kwa hiyo hivi vitu vyote unavyoviona hivi ambavyo navimiliki mimi ni kwa hivi ninavyovitumia, nahitaji kufanya dressing, vyote vinahitaji ni gharama ya pesa, na mimi uwezo huo kwa kweli sina. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania ambao mnanitazama na kunisikiliza kupitia hii TV, naombeni msaada wenu ndugu zangu muweze kunisaidia kuhusu haya mambo ili niweze kufanikisha. Ombi langu la kwanza kabisa ni kuhusu kulipia kodi ya nyumba, kwa sababu linanitesa sana, na hata leo ninavyokuambia leo hivi kabla mjafika nilipigiwa simu na mama mwenye nyumba akaniambia, bwana nahitaji pesa kabla ya anasema kwamba anasema tarehe 6 anaenda mahakamani, tarehe 7 anaondoka anasafiri anaenda kulima, anahitaji pesa yake. Sasa nikasema da Mungu.
Na kodi ni shilingi ngapi inatakiwa?
Kodi hapa nalipa shilingi 120,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na hii kuna watu wengi sana wanahoji kwa nini nalipa 120,000. Nadhani hali yangu umeiona hii niliyokuwa nayo. Kwa hiyo chumba kinachohitajika mimi ni kwamba ni chumba chenye choo ndani. Kwa sababu hapa nilipo hapa mimi nikitaka kwenda kuoga inabidi haya yote niyatoe hapa hapa Niyatupe kwenye dustbin, halafu unisukume na ile wheelchair unayoiona pale, ile pale, ile pale, uniweke pale, afu nipeleke niende nikaoge. Nikitoka pale, nitoke niko uchi wa mnyama, nije nifike hapa nilale, afu nianze unidress. Ukishamaliza kunidress, kwa kweli ni changamoto. Kwa nikisema kwamba nikaishi kwenye nyumba ambayo ni ya labda choo cha nje, cha public wanasema, kwangu inakuwa ni changamoto.
Sawa, nani akuhudumia hapa nyumbani? Hapa nyumbani kwako.
Hapa niko na mtoto wa dadangu ambaye amekuja kwa sasa ananisaidia, ambaye ndo amewapokeni nyinyi, na ndo hivyo na yeye kidogo sasa hivi namshukuru Mungu kwamba anaenda, yeye ni fundi saluni. Kwa hiyo kitu kinachomsaidia kwamba anaenda kwenye saluni, anaenda kufanya kazi huko kwenye saluni kidogo, basi jioni anakuja na kidogo, maisha yanasonga mbele. Unaona. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu wa Tanzania ambao mnanitazama na kunisikiza kwa wakati na muda kama huu, ndugu zangu mweze kunisaidia hili swala, kuanzia swala la kodi, na pia ikiwapendeza na Mungu akiwajalieni kidogo kwa kikubwa, muweze kunisaidia niweze kupata mtaji, ili japokuwa sasa niweze na mimi kupata mtaji wa chochote kile niweze kukifanya, hata kama ni kufungua saluni, kununua hata kama ni bajaji au kitu kingine chochote kile, ili kiweze kunisaidia na kutokana na maisha ya kuweza kumtegemea kwamba labda nifanyeje ili niweze kufanya hivi, lakini nikiwa na kitu changu mimi mwenyewe cha kuniingizia pesa, kwa kweli kitanisaidia sana.
Sawa, namba ya simu
Namba yangu ya simu ni 0766669866. Hiyo ndo namba yangu ya simu naitumia, jina inatoka Adam Damson Nsekule.
na miamala pia, kila kitu watuma uko hela nitumie kwenye namba hiyo.
Hiyo ni namba ambayo naitumia kwa kila kitu, miamala naitumia hiyo hiyo.
Sawa.
Naam.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Naam, asante sana.
Tumezungumza na brother hapa, ameweza kutuelezea changamoto ambazo amezipitia kwenye maisha yake. Namba yake ya simu ameitaja hapo, unaweza ukairifaa hapo chini ukampigia simu kumpa pole, lakini pia kikubwa zaidi ambacho anakihitaji ni michango ambayo itamwezesha kulipa kodi, lakini pia kuweza kuendesha na maisha yake mengine, apate biashara ya kufanya. So kupitia namba yake ya simu hiyo utamtumia pesa moja kwa moja, utafika kwenye akaunti yake na yeye mwenyewe. Na kama pia ukihitaji kuja kumuona, unaweza kumpigia simu kuja kumuona, kumpa pole moja kwa moja. Yupo Kigamboni, karibu kabisa na daraja.